Kabisa ule muda wake ambao kama isingekuwa siku ya ibada ndio ungekuwa muda wake wa maombi. Kwa hiyo anajua huu muda ni muda ule wa neema. Angalia miujiza itakayotokea, vitu vitakavyotokea. Okay. Tuanze na Waebrania 5:7. Hapo Waebrania 5:7 ni Yesu, na tuchukulie mfano wa Yesu, maisha yake ya maombi yalivyomsaidia kukabili changamoto na nyakati ngumu zinazoumiza. Waebrania 5:7. Waebrania 5:7 nisomee. Yeye katika siku zake za mwili alimtolea awezaye kumwokoa maombi na dua na sala na machozi na kulia. Na kulia sana. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa Yesu alikuwa prayer machine. Alikuwa na maombi endelevu. Kuna wakati ukisoma Marko sura ya kwanza 35, Marko 1:35, maandiko yanasema hata alfajiri mapema kabla hakujapambazuka Yesu akapiga magoti akaomba. Wanafunzi walipoamka wakamkuta, wao wanatoka usingizini kumekucha tayari, Yesu ndio yuko magotini anamalizia malizia prayer. Kwa Yesu alikuwa na session ya asubuhi. Lakini sehemu nyingine maandiko yanatuambia saa 9. Ile saa 9 alikuwa akiendaga na wanafunzi kupiga prayer kama hana crusade, kama hana darasa, kama hana watu wa kuwahudumia. Alikuwa na saa 9 pia, alikuwa na raundi ya mchana. Lakini pia kila baada ya kumaliza kuhudumia watu, alikuwa haendi kulala, alikuwa anakwenda kucharge. Anaambia wanafunzi tangulieni, yeye anakwenda mlimani kuomba. Hamjafahamu hizo? Kuna hiyo moja aliwahi kufanya kuvunja rekodi ya dunia. Akaenda kuomba, umbali wa kuvuka ilikuwa ni kama labda saa moja au masaa mawili. Kwa hiyo wakati wao wanavuka, yeye anaendelea kuomba. Wanafika ng'ambo, anamkuta anawasubiri. Amekuwa transferred na prayer. Soma kwenye maandiko yako utaona. Amewaambia tangulieni, kaenda kuomba. Wanafika ng'ambo, wanamkuta. Karibuni, karibuni, pole na uchovu wa safari. Ikiwa inamaanisha maombi yanaleta supernatural speed. Lakini sio maombi yale ya kubahatisha bahatisha au kila mwezi naomba mara tatu, tatu kavu za kila siku tatu za kwanza za mwezi, tatu kavu. Alafu baada ya hapo naishi tu kiholela, niombe nisiombe sawa, nilale niamke sawa. Sasa hapo unafanya utani. Ndio ile Pastor James jana aliwafundisha mabinti, akawaambia kuhusu kwamba mtu ambaye anaomba masaa 10 mfululizo afu anakaa wiki nzima anazidiwa na yule ambaye anaomba saa moja moja kwa uaminifu. Ratiba yake haitikiswi. Huyo mtu anamshinda huyo anayeomba masaa 10 mfululizo. Umeelewa kitu? Pokea roho ya maombi katika jina la Yesu. Sasa angalia roho ya maombi ilivyomsaidia Yesu. Tukirudi kwenye Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, koma mstari wa 7. Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5, koma mstari wa 7. Ule wa 7, ile 3 na 4 na 5 ni ile alivyokuwa akiteswa na sulubiwa. Yesu alikuwa sio mwongeaji. Hivi kwa namna ya kawaida mtu angekuwa, wewe unajua maana ya kuteswa, mtu anakutesa makusudi, anakupiga, alafu anakuambia tabiri nani kakupiga. Na ile matusi, unajua hiyo jeuri. Mtu amekufunga, mfunika macho, pa! Alafu tabiri nani amekupiga. Hiyo kero unaifahamu wewe? Temewa mate, vikwa taji ya miiba, fanyiwa jeuri, lakini akurudisha. Sasa mstari wa 7 unatuambia kwamba mstari wa 7, Isaya 53:7 inasemaje? Soma.
Alionewa lakini
Biblia sio kwamba alipata anachostahili, inasema alionewa. Kwa mwingine kujitetea kusema, unajua nilivyoonewa wewe. Unajua nilichofanywa wewe ni kwa sababu tu sio wewe. Wewe ndio maana unasema hivyo. Unaona wewe ndio maana unasema samehe. Unaona ni rahisi tu. Ni kwa sababu hujafanyiwa wewe. Biblia inasema alionewa. Kwa kama na yeye alipaswa kuwa mlalamikaji kama wewe, alipaswa avunje rekodi yako. Alionewa. Kwa hiyo maana yake ukitoka hapo ukajitafuta sababu yote ya kuwa na huzuni, ya kutofurahi na kuondoa amani, wewe maana yake unakiuka neno la Mungu kwa sababu wewe sio wa kwanza. Haya maonevu, mavitu ya hivi hayapaswi kuvunja amani na furaha yako. Kwa sababu Bwana aliyeilipia hii furaha, aliyeilipia hii amani, alishapita kwenye eneo la kuonewa. Na maandiko yamesema alionewa. 1 2 3.
Alionewa lakini alinyenyekea,
Alionewa lakini alinyenyekea.
wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Mbele yake. Nafikiri umeona.
Kilichomsaidia hiyo stamina iokotwi barabarani, mtu wa Mungu. Yesu huyo stamina aliipata wapi? Maisha endelevu ya maombi. Kwa sababu ukisikia mtu analalamika, sio yeye, ni mwili unalalamika. Yaani kinacholalamika, kinacholia, kinachokata tamaa, kinachopiga kelele, Mungu mimi nafikiri ameniacha, mbona nafunga, sioni kitu, mbona mtoa sadaka, sioni, yani mimi naona kama Mungu anielewi, si nimekosea wapi mimi kwa kweli hata Mungu anaona, manunguniko. Ukiona hivyo sio wewe, ni mwili. Roho haifanyi hivyo. Biblia inasema roho ila mwili ni dhaifu. Ndio maana alipokuwa anajua kabisa watakuja kumkamata, alikwenda kupiga prayer mwisho mwisho. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44. Mathayo 26 40 hadi 44. Neno la Mungu linasemaje? Akamchukua Petro na Yohana na Yakobo. Aliwachukua wanafunzi wote, alafu akafika mahali akamwambia, nyie kaeni, anza kuombea hapa wale tisa. Petro, Yakobo na Yohana nifuate. Wakaenda kwingine. Alafu akawapa assignment, anza kuomba. Niombeeni, nishirikiane na mimi kuomba, maana hapa nina mambo ambayo nimeona kabisa mimi mwenyewe siwezi, tuombe. Wakaomba, wakaomba, baada ya dakika chache wamelala. Maana yawahusu. Akarudi akakuta wamelala, akamwambia jamani, hamkuweza kuomba pamoja nami. Maana yake ilikuwa ni prayer point ni Yesu na ajenda iliyoko msalabani. Kawashirikisha, jamani nisaidie kuomba. Ndio maana usiamini mtu anayesema anakuambia tuko pamoja na kuombea, jenga msuli wako. Na kuombea huwa ni rahisi. Kusema tu. Anaweza akakuombea kweli day one, dakika mbili. Baba muangalie na majaribu yake, anajua alikotoka, amekutenda dhambi mimi sijui, mimi sielewi, namleta tu mbele zako msaidie. Amen. Tuendelee na ya kwangu baba. Kwa hiyo sio katarajia maombi ya watu. Hata ya kwangu usiyatarajie. Wewe jenga uwezo wa kufanya nini? Wa kuomba. Usitarajie maombi ya mtu, labda mama yako. Huyu anaweza kukuombea tu kwa sababu ana uchungu na wewe, anajua alikopita na wewe. Ila wengine wote hao usiamini mtu, tuko pamoja tunakuombea mpendwa. Wale ndio waombaji kabisa. Kwa hiyo prayer inapaswa kuwa personal. Yaani usikubali kwa delegate kitu. Hata kama mtu ana upako kiasi gani usimwamini akuombee. Omba. Omba. Kwa sababu hata yeye ana mambo yake anahitaji Mungu. Kibao tu. Yaani hata kama ana upako na neema bado na yeye ni mwanadamu anahitaji msaada wa Yesu aliyemuokoa katika maeneo mengi tu. Anahitaji neema ya Mungu kwenye familia, ndoa, watoto, huduma anayolea, kila kitu. Kwa sasa atapata wapi muda kwa ajili yako unafikiri? Akijitahidi ni hivi, Baba, tuko mbele zako na kushukuru kwa ajili ya maombi leo. Naomba sasa kwa ajili ya ABC Dar es Salaam, naomba kwa ajili ya Pastor Deo. Naomba kwa ajili ya na ni watakao wakumbuka na wengine wote Bwana, ni watoto wako unawajua kwa majina yao. Huyu anajiongelea. Nikimaliza Baba, sasa naileta mbele yako ABC Dodoma. Asante kwa ajili ya Pastor Lilian, endelea kumtia nguvu. Huyo atamwambia kwa sababu sasa tufanyaje, maana ndo kiongozi kwa haraka haraka ndo anayekumbukwa. Baba, asante kwa ajili ya wengine wote na watenda kazi wote, watoto wote waaminifu pale. Baba wakumbuke. Au hakuna jina hata moja. Nikimaliza mkiniuliza sasa huwa nawaombea. Kwa hiyo omba, acha kuishi maisha kutarajia kuombea. Omba. Hakuna mtu ambaye ana uchungu na maisha yako kuliko wewe. Na hakuna anayejua unataka Mungu akusaidieje zaidi yako. Kwa hiyo usidelegate nafasi ya kuomba kwa mwingine. Yaani usikubali. Acha uombe mwenyewe. Tunakwenda vizuri. Namba 5 sasa. Jambo la 5 ambalo litakusaidia. Kwa hiyo maisha ya maombi yanakujenga, yani yanajenga utu wako wa ndani. Acha anyway, namba 4, bado tuko namba 4. Namba 5 nataka kutaja lakini sihitaji. Tusome Zaburi ya 32 mstari wa 6. Zaburi 32:6. Fungua Biblia tu usichoke. Kule Dar es Salaam tungemaliza ibada saa 1. Sasa huku tutamaliza mapema kidogo. Inaweza kuwa saa 12. Tutamaliza mapema bwana. Niko namba 5 kati ya 8. Tunakaribia kumaliza. Okay. Ya, Zaburi ya 32 mstari wa 6. Naomba ufungue. Of course ningekuwa naongea tu hapa nikamwambia nikaenda Zambia, Zimbabwe, nilipofika wakanipokea. Sasa kule ndio hiyo nakuta wachungaji wanaongea sasa. Unajua nilikuwa na kile kiatu kimetoboka, halafu nikanunua vile vingine virefu. Ibada nusu saa simulizi.
Robo saa anasema, turudi kwenye ujumbe sasa. Ujumbe. Watu kwa nini wasiboreke? Unazungumzia Mungu amekubariki na EST wakati kuna watu wana hali ya humo ndani. Na wakuomba, wametoa tu hela mfukoni. Hawezi kuelewa. Zaburi ya 32 mstari wa 6, tusome kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo kila mtauwa akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye.
Kwa hiyo ndio maana why we need to be prayerful daily. Kwa sababu utakapokata mzizi wa kuomba mfululizo, siku ya majaribu haina jina. Siku ya kutwa na jambo ambalo ulipendi litakuumiza haina jina. Kwa yale maombi unayoomba kabla ni akiba. Yaani kwa lugha nyingine kuna kitu kinaitwa maombi ya akiba, ndo hayo. Ule muda ambao hauna cha kwanza, unaona kabisa umenyoka, au uokovu umenyoka, yani ni kama unaelea, yani ukanyagi chini. Huo ndo muda wa kugonga prayer zenyewe. Kwa sababu kuna nyakati ambazo yale maombi ya huku nyuma yatakubeba. Sio kama umeelewa ninachosema? Ndio maana maandiko yanatupa ushauri mapema, kila mtu mtaua akuombe nafasi inapopatikana, wakati unapopatikana, muda unapopatikana. Asichezee hiyo fursa. Aseme tu kwa sababu sina la kunikwaza sana, acha leo niangalie tu movie, kesho nitaendelea na maombi. Huo muda ambao hujaomba ndio muda ambao umeanza kuzalisha anguko lako. Kwa cha kufanya, pray now. Pray now. Kwa sababu utakapoomba pia utapata hekima ya kusaidia kutatua changamoto. Kwenye Yakobo anasema mtu akiona akipungukiwa na hekima na aombe. Kwa hiyo maombi yanazalisha hekima automatic. Kwa hiyo utakapoomba mapema, hekima ya kukabili ule ugumu, yale matusi, ile kejeli, ile dharau. Mtu amekufokea unamudu kabisa, ungeweza kuachia kofi, unashangaa alitoki sababu ulishaomba. Lakini usingekuwa umeomba tungesikia mrokole aua. Hilo kofi ambalo ungempiga, kumbe mtu mwenyewe alikuwa ndo dakika yake ya kufushitana, amekuletea maiti ifie mikononi mwako. We mrokole aua. Kwa hiyo tafadhali omba mapema kwa msingi wa andiko hili. Na sio kwamba omba mapema Mungu nilinde na mabaya yanayokuja. Sawa, hata ukitaja hivyo, lakini point ya msingi ni kwamba ishi maisha ya maombi. Hata kama unaombea vingine, Baba angalia familia yangu. Kila ukitokea mbele za Mungu kuomba, nikupe siri, hata usipojitaja Mungu anakufanyia na kwako.
Amen.
Kama ulikuwa ufahamu sasa. Kila ukitokea mbele za Mungu kuomba, hata kama hujaombea kabisa cha kwako, umeombea sijui nchi, serikali, sijui rais, sijui umeombea nani, yaani wewe umeombea wengine kabisa, umejiacha. Wewe usifikiri kwamba Mungu ataacha. Ayubu 42:10. Ayubu 42:10. Ayubu 42:10. Maandiko yanasema naye Ayubu alipokwisha kuwaombea rafiki zake, Bwana akageuza uteka wake. Hakuwa na prayer point hata moja ya kujiombea hapo. Alikuwa busy anaombea wengine. Bwana akagusa ya kwake. Kila round ya kuja kuomba, Mungu anaelewa kwamba maombi ni sadaka. Kuomba sio kitu rahisi. Ingekuwa hivyo kila mtu angekuwa prayer machine. Ndio maana sikia hata makanisani kwenyewe wameona kabisa kuwafanya kanisa zima liombe hawawezi, kwa hiyo wameamua kufanya hivi kikundi cha maombi. Wana maombi mbaki. Nani amekwambia kuna kitu kinaitwa wana maombi? Kuna kanisa linaloomba. Kanisa likaomba kwa bidii. Si ndio hivyo? Matendo ya Mitume sura 12 kuanzia mstari wa kwanza. Petro alipokamatwa kanisa likaomba kwa sio wa kikundi cha maombi kanisani.
Bidii.
Kanisa likaomba. Maana everyone must pray. A man must pray. A woman must pray. Everyone must pray. Mwenye furaha must pray. Mwenye huzuni must pray. Pray they must. Nafikiri umenielewa vizuri. Tumemaliza vizuri hapo. Twende namba 5 sasa. Timiza wajibu wako wa kulinda moyo wako ili uishi maisha ya haki, ya furaha na amani. Timiza wajibu wako wa kulinda moyo wako. You have a responsibility. You have a responsibility to do. You have to guide, to guard your heart, to protect your heart. Mithali 4:23, na inaandikwa mnalifahamu. Mithali 4:23. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Linda nini?
Kwa hiyo Biblia haikusema muombeni Bwana awalindie moyo. Imesema anayepaswa kuulinda ni mwenye nao. Ukitaka moyo wako uwe jalala, Bwana ni nani hata akuzuie? Kwa sababu hata mahali wanapoita Tabata dampo, hapakuwaga dampo, ni watu walipafanya dampo. Ukisikia sehemu panaitwa Uswahilini, ni Waswahili waliamua kupafanya Uswahilini. Hapo walikaa watu ambao wana mentality ya kizungu, panaitwa uzunguni. Kwa ardhi hainaga, hakunaga ardhi ya maskini au eneo la maskini. Eneo la maskini kwa sababu wanakaa watu maskini au watu wenye akili maskini. Hapo ukihamishia watu, ukichukua watu wanaokaa kule eneo la maskini, wanatembea wanapekua, ukawapeleka kwenye magorofa ya matajiri, alafu matajiri ukawaleta huku, baada ya muda utakuta koki zote za chooni zimetoka, mabomba yote yamevunjwa, vyoo vimeziba. Kwa nini? Kwa sababu shida sio vitendea kazi, shida ni akili. Hajui kwamba akimaliza kujisaidia fresh anaacha mzigo hapo. Kwa sasa hapo sio shida, shida sio resource, shida ni mentality. Sasa hata moyo wako uko hivyo. Sasa yani mimi na moyo sana mzito, na huzuni sana. Yaani mimi ni mtu ambaye nakaga na machozi. Yaani mimi machozi yangu hayakauki. Nikishinda hili mara inatokea lingine. Yaani wewe ndo Tabata dampo. Yaani maana yake wewe ni Tabata dampo. Ni shimo la taka. Yaani ulishasema hivi, mimi lolote yeyote atakaye nirushia takataka inatua. Yaani mimi moyo wangu haunaga uwezo wa kujizuia. Yaani ukinitukana inaingia. Ukinisema naelewa. Ukinitukana napokea. Kwa hiyo maana yake wewe uko tayari kwa lolote. Ndio shida ya watu walivyo, they are not keeping their heart, they are not guarding their heart. You are responsible for that. Yaani wewe ukanitendea lolote nika mimi nilishashindikana watu wa Mungu. Mimi wewe huu moyo ni kama jiwe yani. Mimi ni mtu mwenye moyo mgumu, navuna nisipopanda. Yaani hata mimi ukinikuta wewe huwezi ukanisikia naongea mimi nani anikwaze yani hajazaliwa. Kwa hiyo na wewe sema namna hiyo kwa sababu you are responsible to keep your heart. So nasema yani mimi bwana na bahati gani, si mbaya, si mimi na mkosi gani? Mpaka unasikia mtu kabisa anajielezea. Alafu ndo alikuwa ananena kwa lugha masaa matatu yaliyopita. Unajiuliza hivi ni kopi yake ni original? Ni yeye. Aya, sasa namna ya kulinda moyo sasa. Cha kwanza, ujaze kwa neno. Ujaze kwa neno. Tunaposema kulinda moyo ni kuujaza kwa neno. Hilo ndo la kwanza. Zaburi ya 45:1 tumesoma, iandike tu, ujaze kwa neno. Namna ya kulinda moyo. Moja, ujaze kwa neno. Alafu hiyo ni 45:1 Zaburi. Alafu Zaburi ya 119 mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo hakuna anayekuwekea neno mtumishi. Unaweza ukapata mahubiri lakini neno unaliingiza wewe. Haya yote niliyosema wajibu wa kuyaingiza ndani na kuya practice mpaka yawe maisha ni wako. Mimi nimemaliza hiyo siku. Siku nyingine miaka 2 tukutana ukasema ulifundisha ile somo kuhusu furaha, nilielewa. Mwaka wapi nilifundishia? Sikumbuki vizuri, wapi? Nikumbushe. Wewe utakuwa umeshasahau. Sasa mimi nimemaliza sehemu yangu, mimi si ndo mjumbe, si uwawi. Mjumbe hauawi, nishamaliza. Sasa issue ya kutarishi au utarishi ni wewe. Jaza moyo wako kwa nini? Kwa mema. Jambo la pili, jaza moyo wako kwa mema. Kwa mema. Kuna neno na kuna mema. Neno automatic, neno la Mungu ni jema. Lakini kuna mema kwenye maisha, mambo mema. Hayo tu ndio unapaswa kuyapangisha kwenye moyo wako. Everything that is good, of good report. Ya star, mazuri. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Kwenye hiyo point ya kujaza moyo wako kwa mema, weka Wafilipi 4:8. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo mema, mambo yote yaliyo ya kweli, yaliyo ya star, ukiwemo uzuri wowote, Mambo yaliyo safi, ya tafakari hayo. Sasa huwezi ukatafakari kitu ambacho hakiko moyoni. Yaani hata ukikaa kwa mfano wewe ni binti kijana kakusumbua huko, anakufatafata, unaweza ukakaa ukaanza kumtafakari yeye. Sije nimkubalie hivi sasa atakuwa anamaanisha, atakuwa anatania. Ni jambo lile ambalo kulijaza wapi? So kasema eti yani mimi sielewi, si kwa namwaza sana. Ni wewe, wala sio yeye, ni wewe.
Ni wewe umeamua sasa yani. Kwa hiyo una uamuzi wa kujaza mema au mabaya. Hadi hapo tuko sawa? Wafilipi 4:8. Jambo la tatu, ujaze moyo wako kwa maono na ndoto za mambo makubwa. Ujaze moyo wako kwa maono na ndoto za mambo makubwa. Ujaze moyo wako kwa maono na ndoto za mambo makubwa.
Makubwa.
Maono na ndoto za mambo makubwa. Nisikilize, watu wengi wanasema hivi. Watu wengi kwa nini hawataki kuota ndoto kubwa? Wanasema unaweza ukajikuta unawaza vitu vikubwa alafu kumbe unakufa wiki ijayo. Unaweza ukajikuta unatabiri kumbe Mungu uko mbinguni hakuoni navyo. Nisikilize, Mungu ana tabia moja. Chochote utakachokiona utakiishi.
Amen.
Chochote utakachokiona utakiishi. Yaani kwa mfano, ili mradi tu ni chema, ni sahihi, Mungu atakupa nafasi ya kukiishi. Mwanzo sura ya 13, hiyo naomba ufungue. Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Yeah. Jesus, you are good. Dun, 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 dun. Ila JJK, Mungu ambariki huko aliko. Maana kanikaja ibadani kabisa wakati wa neno. Aya, Mwanzo 13:14, tusome kwa jina la Yesu. Bwana
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Nisikilize. Jana kama ulikuwa makini ibadani, nilisema kuna macho ya namna mbili. Macho haya ya nje, skeleton eyes, ni kwa ajili ya kutoa eneo moja kwenda jingine, kupeleka, yani haya macho kazi yake ni kusafirisha mwili, kutoa eneo moja kupeleka sehemu nyingine. Mwili sio maisha. Maisha hayapelekwi na macho haya. Kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri utumii haya. Kuna macho yanaitwa macho ya moyo. Nilisema ndio aina ya pili ya macho. Nilisema jana, kama uko makini ni wewe utajijua. Mimi ndo nakurahisishia maisha hayako kwenye haya. Unaweza kukaa kipofu huku na ukawa bilionea. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Steve Wonder, mzee mmoja anaimbaga nyimbo za kawaida kule Marekani. Ni kipofu, hajui hata watoto wake, ana watoto sijui sita, sijui watoto wangapi. Wote ni wakubwa, ameshamaliza vyuo nini. Alioa kipofu. Tangu amezaliwa, alizaliwa kipofu. Lakini alikuwa anaona mke anayemtaka na akamuoa, ana watoto. Alikuwa anaona ana familia, ana watoto na vyote ameviishi. Star mkubwa duniani. Na yote ameishi bila macho. Na sasa kuna watu wana macho, hawana chochote. Sijui umeelewa. Haya macho ni mazuri. Kwa kweli asikudanganye mtu, ni ya muhimu. Lakini sasa hayatoshi kuamua maisha. Maisha yanaamriwa na macho ya moyo. Macho ya moyo. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18. Macho ya moyo wako yatiwe nuru. Uwezo wa kuona yasiyokuwepo ila yanayoweza kuwepo. Ndio tunaita macho ya moyoni. Kwa mfano tunaona hapa, tuko hapa tunasali hapa pamebanana. Haimaanishi tuko hapa. Kitendo cha kuona kwanza ilianza na wazo tuanze rasmi ibada za Jumapili Dodoma, ABC Dodoma. Watu wakapatikana na tuko hapa tunasali. Kama tulivyoweza hapa, Bwana atatupanua, atatupeleka na kwingine na kwingine na kwingine. Baada ya miaka kama mitano watu watasema, wale watu wana neema ya tofauti, yaani sio wanawafadhili kutoka nje. Haikuanza hivyo, tulifadhiliwa na macho ya ndani. Hata maisha yako unayotaka hayako nje, yako ndani yako. Ndio maana maandiko yanasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, Mithali 23:7. Unavyoona ndani. Shetani akitaka kuzuia usiende kokote, akufanye usiwe na picha yote. Kwa hiyo unaishi kwa ngoma zinazopita. Ukifika chuo lazima uwe na mahusiano. Una mtu. Ukiondoka bila mtu ni ngumu kuja kuolewa.
Kwa hiyo unaishi kwa ngoma zinazopigwa midundo mbalimbali inayoendelea mtaani. Auishi, haujui kama maono yako, uwezo wako, ubora wako ndio utakaoleta watu sahihi kwenye maisha yako. Hujui kwamba kadri unavyoendelea kuwa bora ndio soko lako linaongezeka. Wewe unafikiria eti ukitoka bila mtu mchezo sio mchezo. Watu wengi wanaondoka na watu, yani ukija kuangalia hata kwenye fellowship wameoana. Sijui na nini. Wewe nani kikwambia? Lazima ujue kabisa maisha yako hayako nje, yako ndani. Adamu alipotoka usingizini, kwa sababu macho yake ya ndani yalikuwa hayajalala, alisema hii ni nyama katika azifu alikuwepo, ya nje alifunga, ya ndani alikuwa active, kwa sababu Adamu hakufa, alilala hakufa. Kwa hiyo ya ndani aliendelea kuona tukio zima, nyama katika nyama zangu. Umejuaje ni nyama zimetolewa? Mfupa, umejuaje Adamu? Kwa sababu alikuwa anaendelea kuona wakati haya amefanya. Nisikilize wewe, jaza moyo wako kwa picha za yale ambayo unataka kuwa kesho. Ukishakuwa na hayo, mtu akwambia wewe mbwa, unajua sasa mimi ni mbwa wapi? Uanze kulia tena, ameniita mbwa, namchukulia hatua kali. Kwa cha msingi wewe unabweka. Hadi hapo tuanzie hapo. Unamkia? Kucha zako unaona ni kama za mbwa. Vidole vyako vimekaa namna hii. Sasa wewe ni mbwa sasa mjari. Sasa hii imekuumaje? Kwani usiwaze kwamba ana matatizo ya akili? Kwa sababu mtu mwenye akili hawezi kuniona mimi ni mtu hapa akaniita mbwa. Nafanana na mbwa. Sasa kwa ana matatizo yake ya akili au ana tatizo la kuona, haoni vizuri. Anaweza akawa anaona watu kama miti. Lazima reason. Usijifanye mjinga. Kati ya vitu vinasababisha watu wanajibu, wanapambana na watu ni kwa sababu hawawazi upande wa wanaowafanyia mabaya. Wewe ukijua ukasema huyu anayesema sio mtumishi wa Mungu wala mtumishi wa watu, wala haina shida. Kwani wewe ndio unanidefine au mimi najidefine? Mimi najipima, nikimuona Upendo hapa, nikamuona nani, kila mtu nikimuona naona hizi product nilizozalisha. Unataka kuniambia ni mtumishi wa Mungu? Mimi ndo napaswa kujiambia. Wewe hujui. Wewe unaniona tu status. Wewe unaniona Facebook. Wewe unanifahamu? Wewe unijui. Kwa hiyo sasa mtu ataniambia wewe sio mtumishi wa Mungu, hawa ndo wenyewe wa uongo. Alafu na mimi nikasirike, nimeambiwa wa uongo. Kwani nani anajua? Anayejua ni mimi. Sasa na wewe kwenye maisha pia unapaswa kujenga hiyo standard. Unapaswa kuwa na picha kubwa ya kesho yako unapokwenda, Mungu anapokupeleka, kiasi kwamba kelele zozote nje hazikusumbue. Kilichomsababisha Nehemia akaweza kujenga kitabu cha Nehemia. Kuna ngapi wamewahi kusoma kitabu cha Nehemia? Nehemia. Utaona kilichomsaidia kujenga wakati kuna Sanbalati, Tobia na Mwarabu sijui na nani, wale watu ambao walikuwa wanamsumbua, ni kwa sababu alikuwa na vision. Kila wakija na maneno mengine ya kukatisha tamaa, huu ukuta uliojenga hata mbwa anaweza akausukuma ukaanguka. Si hilo tu si amewahi kutukana? Hamkulisikia? Hamkusoma wakati mnasoma, hamkusikia likiingia kwenye masikio? Huu ukuta uliojenga hata mbwa akiupanda unaanguka. Ukisikia wakati watu wanajenga ukuta ambao hata wanajeshi hawezi kuvunja. Wanaambia hata mbwa. Okay, unakanyaga tu unaanguka. Imagine wewe unafanya kitu kwa yani wewe unapoteza muda. Hakuna kitu. Yani wewe hela zinapotea bure. Alafu unasema ila ni kweli mimi naona kama nalaana. Kila mtu ananiambiaga hivyo. Wewe ndio unaijenga. Wanaokuja kupima ni wanaotoka nje. Nani anajua maisha yako zaidi yako? Unaona? Kwa sasa Nehemia aliepuka vitu vingi, maneno mengi, chokochoko nyingi. Ukisoma kitabu cha Nehemia ni cha muhimu kwa ajili ya watu ambao wanataka kujenga maono makubwa, unataka kufika mbali. Kitabu cha Nehemia kisome, hata cha Ezra pia vitakusaidia. Chokochoko nyingi, vurugu nyingi, lakini katika yote unaliona Nehemia linavyoshinda. Kuna hiyo moja alisema walikodi nabii wa uongo aje kumtabiria, kuna watu watakuua kesho, ukijaribu kwenda kwa nyumba ya Mungu watakuta kwa kuwe. Najua Nehemia akasemaje? Mtu kama mimi. Je, mtu kama mimi nikimbie? Yaani hapo ndo huko ndo ambako nimetoa maujasiri yangu. Mimi ni kati ya watu uwezo, hakuna mtu anaweza akanitisha hapa duniani. Nimetoa wapi ujasiri? Huko kwa kina Nehemia. Je, mtu kama mimi? Je, mtu kama mimi? Je, mtu kama mimi? Mtu kama mimi? We. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa mtu kama mimi. Kuanzia leo nakuombea uwe mtu, uwe na misimamo hiyo ya mtu kama mimi nikimbie. Haleluya. Lakini huwezi kuwa hivyo bila ujazo mzuri moyoni, kuwa umejaza ndoto zako, mambo yako. Mtu anakutukana leo anakuambia wewe ni mbwa, kama unabisha nionyeshe laki hapo.
Hiyo sina, lakini mimi sio mbwa. Kama unayo mimi hebu nikutolee. Anatoa leta na hesabu 500,000. Wewe si mbwa tu. Sasa ila ni kweli. Nimesoma naye ana 500,000 kwenye wallet. Mimi sina hata 100. Nitakuwa ni mbwa au mimi najiangaliaga vibaya? Sasa nikawa ni mbwa kweli. Naona mambo yenu. Ila kama na picha yako ya kesho, unajua huko sehemu moja. Umewahi kuwa pagumu zaidi hapo ulipo pana unafuu, na unapokwenda ni bora zaidi. Haleluya. Jambo la sita, namba 6 kubwa ile, furahia fursa ya kuishi nyakati na majira haya. Kati ya vitu vitakavyokufanya uwe na furaha isiyoyumbishwa, furahia fursa ya kuishi nyakati na majira haya. Mtumishi wa Mungu, unajua ni upendeleo. Yaani maana Nyerere naye angezaliwa kipindi hiki chetu angekuwa anaendelea hadi atimishe 77 yake. Sasa ameshamaliza miaka yake aliyokufa nayo 77, baba wa taifa. Babu yako angetamani kuishi muda huu, hana nafasi hiyo. Wale waliokufa wote ambao unawapenda au uliosikia habari zao, watu maarufu, wahubiri wote hawana nafasi ulionayo ya kuishi. Alafu wewe una take for granted hiyo opportunity. Yaani mimi sieri hata mbwa ana unafuu, mbwa Marekani ana unafuu kuliko mimi. Kuna watu wanasema hivyo, bora kuwa mbwa Marekani kuliko kuwa mbongo. Watu wanasema kwa sababu they are not grateful for life. Acha nikuoneshe andiko. Mathayo sura ya 6, yes. Kuanzia mstari wa 25. Yesu alikuwa anazungumza kuhusu watu ambao kati ya makosa ambayo shetani anataka uyafanye, anataka akufanye usione thamani ya maisha, uone vitu ndio vitakupa maana ya maisha. Vitu. Wakati vitu vinafuata uhai, vinafuata wewe kuwepo. Usipokuwepo maana yake asiyekuwepo na lake alipo. Wewe msema mjawahi kusikia? Asiyekuwepo na lake alipo. Kwa sasa ndivyo ilivyo, kama haupo utajiri kwa ajili yako haupo. Kama haupo afya kwa ajili yako haipo. Kama haupo mafanikio kwa ajili yako hayapo, kwa sababu tutachukua vitu vya maana tumpe hewa au tumpe maiti. Kwa hiyo sasa uwepo wako ndio unaosababisha miujiza. Sasa usipojali kwamba ninaishi, Mungu amenipa nafasi ya upendeleo, niishike vizuri. Hii nikitambua hii nafasi ya kuishi nilionayo, nikaijali, hakuna mtu wa kunikatisha tamaa na kunifanyia vyovyote nikamuelewa, kwa sababu hii nafasi moja ninayo, hautaweza kuishi maisha fulani. Okay, Mathayo sura ya 5. 6, 6, 6, 6, sorry. Mathayo 6:25 na kuendelea. Mathayo 6 kuanzia mstari wa 25. Umefika? Tusome katika jina la Yesu.
Kwa sababu hiyo nawaambieni,
Msumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Tusome hapa hapo tena. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini.